Yes, bana, mambo vipi? Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube Jembefmtz. Nikwambie tu kwamba kuna mambo mazuri sana yanakuja, na mimi leo niko hapa. Unaweza ukashangaa niko wapi bana? Niko hapa, nimekuja kumsakua moja kati ya msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana and right now ameachia bonge moja la ngoma. Mimi sitaki kuongea sana, utakuja kumjua ni nani. Kaa hapo hapo. Kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba nitakuwa napiga story na moja kati ya msanii mkali kutoka pande za Rock City Mwanza, Tanzania. Sio mwingine, anaitwa Baraka Da Prince. Of course ni moja kati ya wasanii ambao tunasema kwamba wameweza kusimamia ile nafasi yao ya muziki kwa muda mrefu sana, na inawezekana pia wakati mwingine mtu akawa anajiuliza kwamba hivi huyu jamaa huwa anawezaje? Kwa sababu ni wachache ambao kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza akafanya mziki alafu akakaa kimya, lakini bado kukawa kuna namna fulani ya mtu
kuweza kumzungumzia au kuzungumziwa kwa jambo moja na lingine na kadhalika, tofauti na kwa watu wengine ambao unakuta mtu anafanya mziki lakini ni kama kunakuwa kuna ukimya hivi ambao sio wa kawaida, mtu kama kapotea hivi. Sasa kwa Baraka hii huwa inakaaje kaaje? Yani unawezaje wezaje?
Kwanza karibu sana Zanati. Yeah. Ku maintain status kwenye industry na mimi naonaga ni kutokana tu na ubora wa kazi yako unaofanya, kwa sababu unajua tunafanya kazi kwa sababu ya mashabiki. Na mashabiki ni watu ambao matukio ambayo tunayaimba ni matukio yanayojirudia everyday kwenye maisha ya watu. Vitu ambavyo mimi mara nyingi nakuwa naviimba ni vitu ambavyo vina rotate mara nyingi sana, yani vina rotate na maisha ya watu ambao wanakuwa wanaishi kila siku. Kwa hiyo inaweza kuwa inachangia sana watu kutokuchoka kwa wananisikiliza au kunifuatilia, kwa sababu mimi usiponifuatilia kwenye mziki utakuja kunifuatilia tu kwenye matukio, usiponifuatilia kwenye matukio utanifuatilia kwenye fashion, usiponifuatilia yani popote tu utakutana na mimi. Kwa hiyo unakuta kitu ninachowapa ni maisha ambayo kila siku anayaishi. Kwa hata kama leo watataka kunisikiliza, kuna siku tu atapigwa tukio atataka yeye bana hapa ili nijiliwaze mind yangu nikae fresh, lazima nikamtafute Baraka nikasikie nyimbo ya Baraka. Kwa hiyo kitu mimi naona sana maybe ndio imefanya nimeweza kusustain muda mrefu, hata kama sitoi nyimbo ila nikija nikatoa nyimbo watu wangu wanakuwa pale pale. Ni kwa sababu pia nishawazoesha kuwapa kazi nzuri. Hata kama nikikaa kimya nakuwa narudi kwa kujipanga vizuri, nawapa kile kitu ambacho kina ubora ule ule ambapo wamenizoea. Hicho kitu nahisi ndo siri ya mchezo. Yaani mimi naona ndo siri sana ya mafanikio yangu kuweza kusustain muda mrefu kwenye industry na hit song nisiwe na hit song.
Oh, yeah.
Yeah.
Na apart from hivyo tunafahamu kwamba yani kila mtu anakuaga na ile ratiba kwamba da bana mimi labda kila mwaka, labda kwa mwaka mmoja naweza nikawa natoa ngoma 4 au natoa ngoma 5, natoa ngoma 6 au sitoi ngoma kabisa au natoa ngoma moja tu. Kwa Baraka huwa inakuwaje?
Let's say kwa mfano mwaka huu mimi nilikuwa nimeplan uje kutoa mini tape ya The Black Prince. Ndio ilikuwa plan yangu. Sema hizi mambo watu hawajui vitu vya production, yani kwa maana ya production inakuwa inasumbua sana tena, hususan unapokuwa unafanya nyimbo nyingi ambazo zinaenda kujenga project kama album. Kwa hiyo unakuta unafanya na maproducer tofauti tofauti, unafanya na watu tofauti tofauti, huyu mara akapoteza data, huyu mara kompyuta imecorrupt, huyu mara hivi. Kwa hiyo ikawa imepelekea kidogo nikawa nimerudi nyuma kwenye swala la kuintroduce hiyo mini tape. Kama mwaka jana unajua nimetoa Permanent Love na Joh Makini, sijatoa tena wimbo. Kwa nikaona nisi nini sana, nisije nikawa disappoint mashabiki zangu, kwa sababu nikipost hata picha tu kidogo kwenye Instagram unakuta wanakuja kucomment, wana complain, wana nini. Watu wanataka kusikiza mziki. Kwa hiyo nikaona sitowatendea haki nikisema mwaka uishe kabisa sijatoa project. Itakuwa haifai. Ndio maana nikaamua kutoka na hii Goodbye ambayo nimeitoa sasa hivi na 3 days. Kwa nakuaga sina plani maalum kabisa kwamba eti nimeweka mikakati kabisa kwamba mwaka huu natoa nyimbo 4 au mwaka huu nitatoa nyimbo 3, no. Natoaga nyimbo naangaliaga na target, naangalia pia na upepo, naangalia na pia kwenye mainstream. Nyimbo za aina gani sana zinafanya vizuri, Ni vitu gani ambavyo sana vina trend, ni muziki wa aina gani una trend. Hivyo ni vitu sana ambavyo waga navizingatia. Kwa mfano kama hapa nyuma unajua kulikuwa kuna mapiano zile zilikuwa zinafanya sana vizuri. Sasa hivi unajua mapiano kama upepo wake kidogo umeanza kufifia. Kwa ndio maana nimeona sio mbaya muda wa watu kusikiza nyimbo mbaya umeisha, sasa hivi tuwaletee muziki mzuri. Kama watu waletea goodbye, yeah.
So ukija kuangalia mfano kama tumepita kwenye hiyo kale ka zone ka mapiano, mangoma yametoka mengi sana. Ndio kuna wale ambao tunasema piano ndo imetoka kwao.
Sure.
Wanafanya mziki, wanaupenda, wanauenjoy, wanauelewa pia.
Sure.
Lakini huku kwetu ni kwamba kuna watu wanafanya mapiano lakini inawezekana pia wakawa hawaielewi hiyo ya mapiano. Yani wanafanya Anafanya kwa sababu ni mziki tu ameusikia kwamba una midundo mizuri na nini.
Yani hawajui nini wanafanya, yani. Una midundo, clubs, madj wana bang.
So kitu kimoja tu ambacho wewe ulikichukia kwenye amapiano ambazo zimetengenezwa Bongo ni nini?
Ni mbovu yani. Ukisikiza piano ya wanaofanya wa SA au wanaofanya labda wa Namibia, wa Zimbabwe, na ukisikiza piano ambazo tunafanya, yani zile bongo piano hazina taste. Ni kama nimemwona juzi kuna msanii nani huyo hapo amefanya hii nyimbo ya David, amefanya remix. Nani? Ni Shompo na nani yule?
Unavailable.
Unavailable. Kuna mwenzake nani yule? Ah, sorry, huyu jamaa nani? Si Dindo, sijui, I think.
Yeah, Dindo.
Sasa ukisikiza Dindo unajua anafanya mapiano sana. Yani tuseme ana almost muda mrefu kama mwaka hivi, toka mwaka nyuma namsikia na jamaa anarekodi nyimbo za mapiano. Ukisikiliza mapiano za Dindo ni mbaya sana yani. Kwa sababu sio tradition, yani sio culture yao. Lakini ni the same pia na bongo. Piano tuna try ku create yani iwe kama kibongo, yani iwe ni bongo piano, lakini still haina taste yani kama ukija kumsikiliza South Africa akifanya, yani kama wewe ukienda ukasikiliza labda Toma Jazz au ukamsikiliza labda hata piano la Maphorisa au ukamsikiliza hata Young Stunna, afu ukaja ukasikiliza na piano, utafuta piano la msanii yote hapa Bongo, unaona kabisa tofauti yake ni nini. Kwa hiyo sio vibaya kufanya, lakini ni mbaya kufanya kitu ambacho ufikii kiwango na level ile, yani ufikii level ya original. At least basi ukaribia hata ile level ya original, yani mtu akisikiza basi piano ya kibongo, akisikiza na South Africa anajua kabisa.